Hey, mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Wema Isaac Abraham Sepetu pamoja na Chibu D Diamond Platnumz. Sasa tunaambiwa kwamba hatimaye mpira unarudi kwa kipa. Watu wanajiuliza, kwa nini tena mpira unarudi kwa kipa? Kwa yambe hujaelewa, kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao zinasema kwamba Diamond Platnumz na Wema wameamua kurejesha relationship yao ambayo ilikuwepo miaka ya nyuma huko, na ni miongoni mwa couple ambazo zilikuwa zinapendwa sana na waliweza kufikia malengo mengi sana ambayo walikuwa wamejiwekea kwa kipindi kile. Ingawa kama ambavyo unajua jini mkatakamba alipita, maisha mengine yakaendelea. Na maanisha kwamba wanataka kurudia kuwa wapenzi tena kwa mara nyingine, kitendo ambacho baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond anaweza, kwa sababu ni mtu ambaye watu wanasema hana haya, hana soni, yani yeye anaweza. Lakini watu wanasemaje hivi, Wema unawezaje? Mwanaume ambaye alikudump akakuona huna maana, unaweza kukubali kurudi kwake kabisa? Unakubali kabisa kwamba unarudi? Hapana, wewe Wema utakuwa hatari, Wema utakuwa umejishusha sana. Kwa hiyo kila mmoja akawa anazungumza kwa upande wake. Nikasema no, mimi nije nipige story na watu wangu wa YouTube, tuzungumze, tuambiane. Kwa upande wako unalionaje hili? Itakuwa ni sahihi kama watarudiana? Na kama watarudiana, ni nani ambaye unatamani kumuona uzungumze naye, umpe ushauri katika mapenzi kurudi, kati ya Wema au Diamond Platnumz? Ni nani ambaye unaweza kumwambia Wema hapana, huwezi kurudiana na Diamond bwana, kuna hichi na hichi, au Diamond hapana bwana, Wema hivi na hivi, vitu kaa hizo. Nikasema si mbaya, nije tujuzane. Kama ambavyo unafahamu, ile siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020, ile siku ya wanawake duniani, Diamond Platnumz aliweza kuandika ujumbe mzito sana kwa wanawake ambao wamemtengeneza mpaka leo amekuwa Diamond Platnumz. Miongoni mwa watu ambao aliweka katika ile posti yao ni Wema Isaac Abraham Sepetu, mwanamke ambaye aliweza kuwa naye katika mahusiano kipindi anaingia katika muziki ile 2009, wakawa wote mpaka alipoanza mahusiano na Zari, na ni mwanamke ambaye aliweza kumsogeza sehemu kubwa ya maisha yake. Diamond anakiri, anasema Wema ndiye mwanamke ambaye alimfundisha Kiingereza. Kiingereza ambacho tunaona anakizungumza leo Diamond Platnumz amefundishwa na Wema. Wema ndo alikuwa mwalimu mzuri kwake mpaka amefikia hapo alipo. Kwa hiyo huwa ana appreciate na kusema kwamba anamsupport, anamkubali sana Wema na mchango wake katika maisha yake hautofutika. Alidhihirisha hilo pia katika ile caption ambayo aliandika, akasema hakuna kitu katika maisha yake ambacho kimekuja kwa bahati mbaya. Kila kitu kimekuja kwa mipango ya Mwenyezi Mungu na kilifanikiwa kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa ameandika vile. Watu wakasema kwamba oh wow, ame appreciate pia Wema ana mchango mkubwa katika muziki wake au ana mchango mkubwa katika maisha yake mpaka alipofika hapo. Sasa Wema alienda kucomment pale kwa Diamond Platnumz akasema, you always have a special place in my heart and you know it, kwamba daima una nafasi katika moyo wangu, najua una nafasi katika moyo wangu, tena nafasi ya pekee, special place ambayo ipo katika moyo wangu, na nina imani unatambua hiyo, kwamba kumbe Diamond Platnumz ana nafasi katika moyo wa Wema na Diamond analijua hilo. Kwa hiyo ni mtu ambaye likitokea lolote Wema lazima atamkimbilia na maisha mengine yataendelea. Kwa watu wakasema kwamba hii comment ya Wema inakuja katika wakati ambao sifikiri kama ningeiona. Baadhi ya watu wakawa na comment vile, kwa sababu ukifikiria walikotoka, walikopita mpaka hapa walipofika, ni kweli historia imeandikwa, lakini unakujaje kumwambia mtu kwamba daima ana nafasi katika moyo wako, amekutenda kiasi hicho akaenda kuwa na wanawake wengine? Chanzo cha Wema na Diamond Platnumz kuachana ni mambo mambo tu ya mahusiano, lakini kubwa zaidi ni Diamond alikuwa anahitaji kupata mtoto, na hata umeona baada ya kuachana kwao Diamond amepata watoto wanne kwa mpigo, lakini Wema mpaka dakika hii hajawahi kupata mtoto na amekuwa na mahusiano na watu wengine. Hata alipoachana Diamond Platnumz alikuwa na Idris Sultan, na Idris walibahatika kupata ujauzito watoto mapacha, lakini hawakuweza kujifungua wale watoto mapacha kwa sababu ujauzito uliharibika. Na mara nyingi amekuwa kikiri, anasema anapata ujauzito lakini mimba zake zimekuwa zikiharibika kutokana na matatizo ambayo yuko nayo katika via vyake vya uzazi. Sasa tunaona watu wanasema kwamba mpira unarudi kwa kipa. Baada ya Wema kuandika vile, Esma alienda kusema oh, unanifanya nilie sasa. Esma akasema pale kwa Wema kwamba yani ule ujumbe wa Wema aliojibu pale kwa Diamond Platnumz, ile comment inamfanya alie kwa kusema kwamba Diamond Platnumz ana nafasi ya pekee katika moyo wake daima na itaendelea kuwepo hata Wema akiwa na maisha mengine. Kwa hiyo ilikuwa ni comment ambayo watu walichukulia kawaida nini, lakini sasa zimekuja taarifa ambazo zinasema kuna kitu kinatengenezwa kwa familia ya WCB pamoja na Wema. Kama ambavyo unafahamu tayari Diamond Platnumz na Tanasha ndio imekuwa bye bye, na hiyo ni dhahiri kabisa, kwa sababu hata umeona Tanasha anachokifanya, ameendelea kuwa anaposti, anawasemea maneno ambayo sio mazuri upande wa huku kwa Diamond Platnumz, lakini pia amemblock Diamond, amemunfollow Mama Dangote, amemblock Esma, amemblock kwenye page ya mtoto wao yule Naseeb Junior ili wasione kinachoendelea. Kwa hiyo dhahiri ni kwamba upande wa Tanasha na Diamond Platnumz ndio hivyo, kibarua kimeota nyasi, hakuna ambacho kinaendelea tena. Sasa wanaona namna gani wafanye kitu ili Diamond Platnumz aendelee kuwepo hapo alipo. Diamond Platnumz alipokuwa na Wema, ni kweli nyota yake iliwaka sana sana sana, matuzo, ustaa wake ni kwa yani Diamond Wema, Diamond Wema. Kama unakumbuka hata Fariki Kanumba na kuambia Diamond akaingia pale, watu wanamgombania wamuone, mpaka watu walipataga matatizo ya kiafya, watu walidondoka na Wema, yani wamekuwa ni watu fulani ambao wana nyota zao ziliendana sana, na ndio maana watu wanasema hata wakirudiana si mbaya, kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz hata tuzo za nje amekuwa apokei baada ya kuwa na Tanasha. Wanasema Tanasha ana kama wanasema ana kinini, yani ana lile neno sio zuri kulitamka, lakini wanasema ana mikosi, tutumie neno mikosi. Watu wamekuwa wamesema kwamba Tanasha hana nyota, yani hashauti ile kama wapenzi wengine wa Diamond Platnumz walivyokuwa naye kwamba hey, yupo na fulani jamani, nenda kumuona Diamond na Zari. Unajua Zari pia alikuwa na nyota fulani hivi ambayo ilikuwa ina shout na ng'ara, yani inamfanya Diamond Platnumz anazidi kung'aa pia, kusemwa katika mitandao, kusemwa katika sehemu tofauti tofauti. The same to Wema ndivyo ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo watu wakasema kwamba ni bora arejee kwa Zari au arejee kwa Wema. Kwa Zari imeshindikana kwa sababu tunaambiwa Babu Tale alitumwa kule akazungumza na Zari. Zari amesema hawezi kurudi hata iweje kutokana na yale ambayo yaliendelea, na yaweza kuwa pia hata Diamond Platnumz kwa Zari alikuwa anasukumwa. Sasa wanasema bora arejee kwa Wema, mtu ambaye anamudu, na inavyoonekana kwamba tayari kuna baadhi ya viashiria vimeshaanza kuonekana anataka kurudi kwa Wema, lakini Wema atakuwa wa public, ila wanasema kwamba Diamond Platnumz ana mahusiano na mwanamke mmoja kutokea huko nchini Oman. Sasa sijui nini kinaendelea na Wema atakubali tena kuendelea kuwa yeye wa kuwa kwenye mitandao tu wa show off, alafu maisha yanafanywa wengine? Sidhani kama itakuwa hivyo. Kuna mtu mmoja ambaye yeye ndo alikuja kutupatia habari akasema kuna kitu kinaendelea, akamposti Wema akaandika kwamba plani za kumtumia for publicity after that public damage aliyofanya juzi Diamond Platnumz zinasukwa. Wanajua ni kipenzi cha kila mtu, Wakenya hawatamchamba. Tale anakwambia watumie kauli ya true love exists, so kuwe na Wema kwa public huku Muoma ni kwa ndoa. Kwa hiyo Diamond Platnumz amtumie Wema kwenye upande wa hiyo kwenye mitandao, lakini kwenye ndoa aolewe yule Muoman, kwa sababu umefika muda wa Diamond Platnumz kuweza kuoa. Na Tale nasikia ndo ameanena hayo mambo, na wanasema kwa sababu Wema si ni kipenzi cha watu, hakuna ambaye ataweza kumtukana hata akirudiana na Diamond Platnumz. Akaendelea kuandika kwamba source yangu iliyoniletea hii habari ni same source iliyoniletea ile habari ya Mama Dangote kumkatalia mtoto wa Tanasha, nao ninaamini 100% sofa imenipa habari ya ukweli mtupu, hadi walivyompeleka mtoto hotelini, Tanasha alivyoondoka na Turkish Airline ilivyowabeba kina Mondi na Muoman, na kunihakikishia densa wa Jeje ni mchepuko wa Salamu wala sio demu wa Diamond Platnumz. Kama unakumbuka yule densa ambaye ameonekana kwenye Jeje, watu waanza kusema kwamba eti ni mwanamke wa Diamond Platnumz, lakini tunaambiwa kwamba si mwanamke wa Diamond Platnumz, ni mchepuko wa bosi wake, wa meneja wake Salam Sharaf, Salam SK. Kwa anasema kwamba kaeni mkijua densa wa Jeje si mwanamke wa Diamond Platnumz kama ambavyo mmekuwa mkimtwisha Diamond Platnumz kwamba wao ni mwanamke wake. Hapana, kama mmeona kwenye ndege moja na alikuwa amekaa na Lukamba ni kwa sababu walikuwa wanaenda kufanya kazi huko nchi ambazo wameenda. Akaendelea kuandika kwamba tuendelee kuenjoy na hii habari. Je, Wema atakubali kutumiwa publicity? Na je, nilivyoandika hivi nimemharibia Wema dili au nimewakomesha WCB from using her? Hapa hata mimi sijui. Akimaanisha kwamba kumbe kuna dili linacheza. Sasa kama Wema ataingia katika mapenzi moja kwa moja, lakini pia ni kama biashara inafanywa, ni kama mchezo unatendeka pale kwamba wewe unaonekana hivi lakini Muoma ndo ataolewa, ila wewe endelea tu kula bata nini na nini popote ambapo mtakuwa, ili Diamond Platnumz aendelee kuonekana hakiwa katika ile ardhi ambayo alikuwa nayo siku za nyuma na watu wamekuwa wakiiona yuko nayo, kwamba ni mtu fulani ambaye anakuwa sehemu nzuri, anapata matuzo nini, vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea. Kwa hiyo sijui tu itakuwaje, lakini watu wengi wakawa wanaandika, wanatoa pale comment, wanasema eti sijui kwa nini itakuwaje, kiukweli nashindwa kuelewa. Mwingine akasema kwamba mwenzangu andika tu, binafsi sijawahi kuwapenda WCB especially Mama Dangote family, na Wema akikubali ndio mwisho wa kutumia Instagram ya jina lake, yaani no ile familia kwa waliomtendea yanatosha. Nikikumbuka kichambo cha Esma siku ile kwenye treni, jamani naumia. Wema akirudi tena pale ndo bye bye, nitamshabikia bora Ambaruti, hakuna namna. Huyu anatumia Instagram inaitwa kwamba Wema Sepetu comments, yani ni fan wa Wema Sepetu. Kwa hiyo akasema kwamba akanamwambia yule alikuwa anaandika ile habari, akasema wewe andika tu wala usiogope, lakini kama Wema ikitokea akarudi pale, yeye ataacha kutumia jina la Wema na atamdharau sana, ni bora akamshabikia Mbaruti. Na akasema kwamba kwa kile alichokifanya Esma siku ile sidhani kama Wema anaweza akarudi, lakini kama atarudi basi atakuwa akili yake ni kama boga lililojaa maji. Nikukumbushe kipindi wanaenda katika ile miaka 10 ya Diamond Platnumz kule Kigoma, Esma alifanywa interview, akaulizwa kwamba Diamond Platnumz amekuwa akiposti watu ambao wana mchango mkubwa katika muziki wake na ameamua Kwenda nao Kigoma. Miongoni mwao tumeona kina Wolper, kina Irene Uwoya, familia yake pia na wasanii wengine ambao wamekuwa wakiwaposti, lakini hatujamuona Wema katika hii list watu ambao wameweza kufanikisha miaka 10 yake imetimia vizuri na wamemsupport. Mbona Wema hayupo? Na watu tulitarajia miongoni mwa watu ambao watakuwepo ni Wema. Wewe unazungumziaje hili? Esma akasema kwamba kwani Wema ana mchango gani katika muziki wa Diamond? Wema hana mchango wowote. Alitoa kichambo kikali sana mpaka watu wakasema kwamba Esma sio huyu unamwitaga my way forever, mwanamke ambaye alimtengeneza kaka yako mpaka hapo alipofikia. Leo hii unazungumza haya maneno. Nani Esma kama amejibu kwa dhihaka sana, akajibu kitu ambacho hakikuwapendeza wengi, na watu wakasema kwamba Esma hajamtendea haki Wema, hata kama hana mchango basi asingejibu kwa dharau kiasi kile. So Esma kujibu vile watu walichukizwa. Kwa hiyo linapokuja swala la kusema kwamba anataka kurudi pale, watu linakuwa kama vile linawaumiza, kwa sababu anarudije? Yani inakuwaje tu mtu mpaka anarudi, na kwa nini inakuwa hivyo? Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akizungumza lake kwa upande wake. Kuna mwingine akasema kwamba kama wanamtumia kwa dili, yani wanamlipa kama balozi wao wa kumtumia ni kusaini contract ni sawa, ili mradi mpunga unaingia, lakini wanamtumia for nothing. Hapo tuache aseme na moyo wake. Mtu mwingine akakomenta akasema yaani naye pia anayataka. Juzi tu Esma alisema Wema hana mchango wote kwa Simba, leo anajipeleka tena huko, atajipanga naye kashazoea kutumiwa. Mtu mwingine akakomenta akasema kwamba sema Wema ana kamoyo fulani hivi kepesi kahuruma, sijui tu. Mwingine akakomenta akasema huyu Diamond juzi kati alifanya sherehe ya miaka 10 tangu kuanza muziki, akawashukuru watu wote isipokuwa wewe. Wote walialikwa lakini wewe ukaachwa kama paka yatima. Sasa huyu mtu anawezaje kureserve a special place in your heart just for him? Diamond Platnumz anapenda attention na alifahamu fika kuwa kwenye hiyo sherehe angekuleta wewe, attention yote ingehamia kwako na hilo lisingewafurahisha, ndio maana hakukualika. Sasa inakuja issue ya Tanasha. Diamond alikuwa anajua hana mpango wote na Tanasha, ila hakujua kama Tanasha anaweza akafanya maamuzi ya haraka hivyo. Imekuja kama surprise. Alijua angemchezea kama wewe. Alisahau Tanasha ana damu ya Kijaluo, very intelligent. T akasema sasa anataka kukutumia wewe kama scapegoat, kumuumiza Tanasha na kupata attention zaidi. Alikuwa anamaanisha kwamba hicho ambacho nimekizungumza, ile miaka 10 ya Diamond Platnumz aliwashukuru watu ambao wamempa support, lakini Wema hakushukuriwa. Kwa hiyo hii ambayo amefanya juzi kwenye tarehe 8 siku ya wanawake, kumshukuru Wema na kuwashukuru watu wengine, kumweka pale Wema katika picha ni tension tu anatafuta, kwa sababu hata kipindi hicho ile siku ya wanawake ya mwaka uliopita na miaka mingine hakuwahi kufanya hivyo. Kwa nini mwaka huu? Kwa sababu ameachana na Tanasha, anahitaji kumuumiza Tanasha, lakini pia anahitaji attention, aendelee kuzungumziwa, kwa sababu kama vile alijua tu Wema atakuja kujibu. Na huyu mtu akamaanisha kwamba asingeweza kwenda naye Kigoma kwa sababu Wema ana nyota ya kupendwa na watu. Yani watu wangeamia kumfikiria Wema kuliko kufikiria kile ambacho kinaenda kufanyika, na ndio maana alitumia akili, hakuweza kumweka hapo Wema, akaamua kwenda na watu wengine. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akitoa comment yake na kusema kwamba hichi ambacho kinaendelea, kama Wema atakubali kweli kurudi kwa Diamond Platnumz, wewe ushauri wako utakuwa katika lipi? Unaona ni sahihi waweze kurejeana na Wema anaenda kutumiwa kama publicity tu, awe anaweza kuonekana yupo naye, aweze kumpa zile tuzo, aweze kushine, lakini hakuna true love ambayo inaendelea. Na wanasema kwamba Babu Tale anasema Wema na Diamond Platnumz ndio wana mapenzi ya kweli. Mtu mmoja akasema si mbaya kama wakioana, sababu tayari Diamond Platnumz ameshakuwa na watoto, alichokuwa anatafuta ni watoto, na Wema yeye kama vile anamshukuru Mwenyezi Mungu na amekuwa akimuomba Mwenyezi Mungu amjalie apate mtoto, basi endapo atapata kwa huko baadaye, basi kila laheri, lakini wakioana si mbaya. Wacha tusikilize maoni yako pia kwa wewe mdau wetu wa YouTube, unaweza ukatuambia kwa upande wako una lipi la kusema katika hili ambalo limekuwa likiendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Isaac Abraham Sepetu. Mpira unarudi kwa kipa. Je, tutapata magoli hapa au itakuwaje? Endelea kudropisha komenti zako, alafu mimi nitapita nao. Mimi naitwa Fatma, shukrani sana kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Nikutakie siku njema, kwa heri.